Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mteri kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Nakumbuka mawakili 9 wanaomwakilisha kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kombo Mbwana walipofungua kesi dhidi ya Inspekta Jenerali wa Polisi IGP Camillus Wambura na kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Almachius Mchunguzi wakiomba mteja wao aachiliwe huru na alipe fidia. Kesi hiyo iliyofikisha Mahakama Kuu Kanda ya Tanga siku ya Jumanne Julai 23, 2024 iliahirishwa na naibu msajili BR Nyuki hadi Julai 26, 2024 baada ya Jaji Happiness Ndesamburo aliyetakiwa kusikiliza kesi hiyo kutokuwepo. Mawakili hao waliofungua kesi hiyo ni Peter Madeleka, Mpale Mpoki, John Seka, Boniface Mwabukusi, Peter Madeleka, Paul Kisabo, Hekima Mwasipu, Daim Halfan, Fragrance Masawe na Ferdinand Makole, wakiwashtaki pia mwanasheria mkuu wa serikali na mkurugenzi wa mashtaka DPP. Hasa hii leo pia kumekuwa hii kesi imekuwa ikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto hapa katikati ambazo zimekuwa zikiendelea. Hasa kile ambacho kimejiri siku ya leo mara baada ya kuweza kukupitisha namna ambavyo hapo awali zilikuwa kesi inavyoendelea na wakina nani ambao wamemshtaki, lakini pia akina nani ambao wanahitaji kuweza kupata haki yao. Sasa basi, kesi inamkabili mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoani Tanga aliyepotea kwa mwezi mzima kisha baadaye akapandishwa kizimbani na jeshi la polisi Tanga Kombo Mbwana leo Julai 30, 2024 imeendelea katika mahakama ya wilaya Tanga. Kesi hiyo ya jinai namba 19759 ya mwaka 2024 ilipangwa leo Jumanne Julai 30, 2024 kwa ajili ya kutajwa kuangalia kama upelelezi umekamilika pamoja na utaratibu wa dhamana kama mshtakiwa yuko atakuwa ametimiza masharti. Tayari mshtakiwa huyo ameshafikishwa mahakamani kwa ajili ya kuendelea na taratibu hizo. Amefikishwa mahakamani hapo akiwa ndani ya gari la polisi kisha akashushwa na kupelekwa katika mahabusu ya mahakamani hiyo yeye na washtakiwa wengine, na sasa anasubiri kesi hiyo kuitwa baada ya maandalizi kukamilika. Katika kesi hiyo mshtakiwa Kombo Mbwana anakabiliwa na mashtaka matatu chini ya sheria ya mawasiliano ya elektroniki na posta. Katika shtaka la kwanza anadaiwa kushindwa kutoa taarifa za kutosha za akaunti yake ya kadi ya simu kinyume na kifungu cha 126 cha sheria ya mawasiliano ya elektroniki na posta. Anadaiwa kutenda kosa hilo Juni 9, 2024 katika mtaa wa Hassani Ngwirizi ndani ya wilaya na mkoa wa Tanga. Anadaiwa kuwa siku hiyo alikutwa akimiliki laini ya Tigo yenye namba ICCID 8825 50 20 42 09 36 21 82 4 iliyosajiliwa kwa jina la Shukuru Kahawa na kushindwa kutoa maelezo ya kutosha kuhusu umiliki wa laini hiyo. Shitaka la pili anaodaiwa kushitakiwa ni kushindwa kusajili laini ya simu ambayo awali ilikuwa inamilikiwa na mtu mwingine, na shtaka la tatu anadaiwa kushindwa kuripoti kuhusu mabadiliko ya laini ya simu. Kombo anapandishwa kizimbani mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Julai 16, 2024 akisomewa mashtaka hayo ambayo hata hivyo aliyakana. Dhamana yake ilikuwa wazi kwa kuwa mashtaka yanayomkabili yanadhaminika. Hakimu mfawidhi Moses Maoa aliyesikiliza kesi hiyo alimpa masharti ya dhamana ambayo alipaswa kuyatimiza kwanza kabla ya kuachiwa kwa dhamana. Masharti hayo ni kuwa na wadhamini wawili watakaosaini bondi ya shilingi milioni 2 kila mmoja yenye barua ya mtendaji wa mtaa anaokaa pamoja na vitambulisho vya taifa vya NIDA. Hata hivyo alishindwa kutimiza masharti hayo na akapelekwa mahabusu. Wakili wake Deogratias Mahinyila ameeleza Mwananchi kuwa kwa leo wamejiandaa kukamilisha masharti ya dhamana. Amesema siku ya kwanza walishindwa kutimiza masharti ya dhamana kulingana na mazingira yaliyojitokeza. Amesema siku hiyo wateja wao walifikishwa mahakamani na kupandishwa kizimbani ambako alisomewa mashtaka hayo saa 11 jioni, wakati ambao ndugu zake hawakuwepo kwa kuwa hawakuwa na taarifa na kwamba hata hakimu hakuwepo. Hata hakimu alikuwa Amekwisha ondoka, hivyo ilibidi wampigie simu ndipo akaja kwa ajili ya kumsomea mashtaka mshtakiwa. Kwa hiyo kwa kuwa hata ndugu zake hawakuwepo, ilikuwa ni vigumu kuwapatia wadhamini kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Amesema kesho yake Julai 17, 2024 ndugu zake walianza kufuatilia utaratibu wa dhamana na kuandaa nyaraka zinazohitajika na kwamba wao mawakili wawili walifika mahakamani Julai 18 kuomba hati ya mshtakiwa kutolewa mahabusu na kufikishwa mahakamani kwa ajili ya dhamana. Amesema licha ya mahakama kutoa hati hiyo mara mbili mfululizo, lakini bado jeshi la polisi halikuweza kumfikisha mahakamani mshtakiwa huyo kwa njia ya dhamana. Kombo alitoweka tangu Juni 15, 2024 baada ya kuchukuliwa na watu wasiojulikana nyumbani kwake kijiji cha Kwamsala wilaya Handeni mkoani Tanga na kupelekwa mahali ambako hata ndugu zake hawakufahamu. Aliwekwa kizuizini kwa takribani mwezi mmoja kasoro siku moja mpaka Julai 14, 2024 kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Zacharia Bernard alipotangaza kuwa wanamshikilia na jeshi la polisi. Alisema kuwa anashikiliwa kwa tuhuma za kutumia vifaa vya electronic na laini za mitandao mbalimbali zisizo na usajili na kutekeleza uhalifu huo kinyume cha sheria. Ndipo Julai 6, 2024 akapandishwa kizimbani. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yalikuwa yametokea kwa upande wa Kombo mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa hapa kuhusiana na namna ambavyo Kombo ameweza kushtakiwa na kuweza kuingizwa katika huko mahabusu. Hasa wengi tu wamekuwa wakitoa maoni yao mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, huku asilimia kubwa ya walio wengi wakitamani kuweza kuhakikisha basi anaweza kupatiwa dhamana, ni kwa namna gani anaweza kusaidiwa. Sasa basi nikikusomea moja kati ya maoni ya watu ambao wametoa maoni yao, sema huyu anatakuwa amekula asali ya watu ndo analipia hivyo. Wanasema ulevi wa madaraka, wastaafu wapo tu. Mwingine anasema polisi waache kutumia mitandao kuonea watu. Mwingine anasema RCO wa Tanga nafikiri atakuwa polisi milele, Mungu atamlinda na atamlipa kwa watoto wake. Mwingine anasema hapo mbona simple, waende High Court waombe maombi madogo ya kupinga kutopewa dhamana, halafu hapo leo ilitakuwa waje kutimiza masharti ya dhamana. Hawakupaswa kupinga kwa kina dhamana iliyoshakuwa wazi. Mwingine anasema hicho chama haijatambui, wao wanafikiria matusi ndio siasa za Watanzania wanakiri. Wanasema mbona hajitoshelezi kama polisi wamezuia dhamana, je, sababu zao ni nini? Mwingine anasema sasa sababu za kupotelea sehemu ambayo mpaka hii leo alikuwa hajulikani ni nini? Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea siku hii ya leo. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.